Katika harakati za kuandaa albamu yake mpya ambayo ametangaza kwamba itakuwa ina come through very soon, Diamond Platnumz bana yuko zake kule Marekani na tayari ameshaanza kutuonyesha baadhi ya video ambazo zinaonyesha baadhi ya wasanii wakubwa kutoka kule Marekani ambao sasa hivi amefanya nao collabo, na ni wasanii ambao unategemea wawepo kwenye collabo ama wawepo kwenye baadhi ya ngoma ambazo zitakuwa kwenye albamu yake mpya ambayo mpaka sasa hivi hatujajua ni exact date ambayo itakuwa inaachika. Of course, mara ya mwisho Diamond kuachia album ilikuwepo ni album ambayo inajulikana kama Boy from Tandale, ilikuwepo ni mwezi wa tatu mwaka 2018. Sasa mpaka kufikia muda huu hapa bana, takriban kama miaka 7 hivi Diamond anatangaza ama ametangaza ujio wa albamu yake nyingine mpya kabisa. Na albamu ya Boy from Tandale, nikupeleke nyuma kidogo tu, ilikuwepo na wasanii wa kutoka nje ya Afrika kama vile kundi la Morgan Heritage, kulikuwepo na Rick Ross, kulikuwepo na Omarion, kulikuwepo na Ne-Yo pia. Sasa Diamond dana ameshare hii video ambayo unaiona ikimwonyesha yeye akiwepo na rapper Fabulous studioni, ehe, wana vibe hivi. Lakini kabla hapo pia alikuwa ameonyesha video yake yeye pamoja na Trey Songz. Trey Songz ni miongoni mwa wanamuziki na waimbaji wazuri sana kutoka kule Marekani. Sasa ameonekana bana akivibe na Diamond, na Diamond ameweza kudhibitisha kabisa kwamba kuna collab ambayo inakuja, sababu kwenye caption pale chini alikuwa ameandika Diamond featuring Trey Songz, lakini pia kwenye caption ya mwanzo kabisa ambayo video alikuwa ameiweka yeye pamoja na Trey Songz wanaonekana kama wana vibe kwenye ngoma fulani hivi, aliandika kwamba Diamond Platnumz featuring Fabulous, ndio ikiwa na maana kwamba tayari ameshadhibitisha kwamba ana collab na wasanii hao wawili Omarion pamoja na rapper Fabulous. Hao ni marapa ama ni wanamuziki wa muda mrefu sana kule Marekani, na wanamuziki ambao tayari wameshashinda matuzo kibao, na wanamuziki ambao tayari wameshatusua kwenye anga za muziki sana. Nadhani kwamba Diamond kuwatumia ama kushiriki kwenye collab nao ni moja kati ya njia ya yeye kuweza kupenya kwenye soko la kimataifa, ikizingatiwa kwamba ameamua mara hii ni mwendo wa mawe juu ya mawe. Lakini pia wakati alikuwa anafanya mahojiano na podcast ambayo inajulikana kama Way Up ya Angelina Lee bana, yes, samahani, Angela Yee alikuwa amesema kwamba album itakuwa na come through very soon, alafu itakuwa na different sound, yani sound tofauti tofauti, na moja kati ya sound ambayo ilithibitisha kwamba itakuwepo kwenye album hiyo ni sound ya singeli. Na akasema kwamba kutakuwa na mchanganyiko wa sounds kibao tena sana. Sasa mara ya mwisho pia nakumbuka tulikutana na First of All ambayo ilikuwa ni EP kutoka Diamond Platnumz mwaka 2022. Sasa mara hii mwaka 2025 bana, album ipo njiani na tunategemea kabisa kuipata. Kama ni shabiki wa Diamond Platnumz bana, unaweza ku drop pale chini kwenye comment section niambie nini kikubwa ambacho unakitegemea na unatamani kuona akifanya collab na msanii gani kutoka Marekani. Stick around, lakini drop kwenye comment section ili tusomane. Hii hapa ni Rama K Online.